Nataka muweze kunisaidia kuimba. Alama za uwepo wako zionekane, ijulikane ya kwamba uko hapa, na mkono wako Bwana utende, tutambue kwamba uko nasi. Just for 2 minutes, let us sing that song.
Tusirudi jinsi tulivyokuja, mkono wako tende, tutambue uko hapa. Alama za uwepo wako zionekane, ijulikane ya kwamba E Bwana uko na sisi. Tusirudi jinsi tulivyokuja, mkono wako utende, tutambue uko hapa.
Wimbo huo unapoendelea, mwambie Bwana, nisitoke hapa bila neno lako. Moyo wangu unapofungua Bwana, ninaomba uzungumze nami.
Alama za uwepo wako zionekane, ijulikane ya kwamba E Bwana uko na sisi. Tusirudie,
Tusirudi jinsi tulivyokuja,
mkono wako tutambue uko hapa,
tutambue uko hapa.
Alama za uwepo wako,
Alama za uwepo wako zionekane,
julikane ya kwamba
julikane ya kwamba
E Bwana uko na sisi.
Bwana uko na sisi.
Oh, tusirudie,
Tusirudi jinsi tulivyokuja,
mkono wako
mkono wako
tutambue uko hapa,
tambue uko hapa.
Alama za uwepo,
Alama za uwepo wako zionekane,
oh, ijulikane ya kwamba
julikane ya kwamba
E Bwana uko na sisi.
Bwana uko na sisi.
Oh, tusirudie,
Tusirudi jinsi tulivyokuja, mkono wako tende,
tambue uko hapa, alama za uwepo,
alama za uwepo wako zionekane,
julikane ya kwamba
julikane ya kwamba
Bwana uko na sisi.
Bwana uko na sisi.
Oh, tusirudie,
Tusirudi jinsi tulivyokuja,
mkono wako
mkono wako tende,
tambue Baba,
tambue uko hapa.
alama
Alama za uwepo wako zionekane,
julikane ya kwamba
julikane ya kwamba Bwana uko na sisi.
tusirudie,
Tusirudi jinsi tulivyokuja, mkono wako tende,
tambue uko hapa,
tambue uko hapa.
alama za uwepo,
Alama za uwepo wako zionekane,
julikane ya kwamba,
julikane ya kwamba Bwana uko na sisi.
tusirudie,
Tusirudi jinsi tulivyokuja,
mkono wako
mkono wako tende,
tende Baba,
julikane
alama za uwepo,
alama za uwepo wako zionekane,
julikane ya kwamba
julikane ya kwamba
Bwana uko na sisi.
Bwana uko na sisi.
Tenda Yesu kwa upendo wako.
Tenda,
Mikono yako juu, mwambie Bwana, sema nami.
Sema,
Oh, sema.
utuongoze hapa,
Tuongoze hapa Yesu, sema.
tenda kwa maisha yangu Baba, tenda Baba,
Tenda, oh, tenda.
ujifunue hapa,
Ujifunue hapa Yesu, tenda.
sema kwa maisha yangu Baba,
Sema, oh, sema.
utuongoze,
Utuongoze hapa Yesu, sema. Oh, asante Yesu. Sema nasi.
tupe shuhuda,
Tupe neno la kusema mbele za watu wako.
utupe jina mpya inayofanana na jinsi umejifunua.
Ndio Yesu.
Tupe shuhuda,
Tupe jina mpya inayofanana na jinsi umejifunua.
oh, utupe ushuhuda,
Tupe shuhuda, oh, tupe jina mpya
tupe jina mpya linalofanana.
inayofanana na jinsi umejifunua. Yesu. Asante Yesu, sema na mioyo yetu Bwana.
Speak into our heart, Jesus.
Speak to our hearts, Lord. Let your presence go with us, Lord.
Nena na mioyo yetu. Wacha uwepo uende nasi.
Let your presence go with us, my Father.
Wacha uwepo wako uende nasi Baba.
Minus your presence, we cannot do this, Lord.
Bila uwepo wako hatuwezi tenda haya.
As we humble before you this afternoon, Lord,
Tunaponyenyekea mbele zako adhuhuri ya leo,
how we pray that your Spirit may lead us and go with us, oh God.
naomba Roho wako atuongoze na ende nasi.
Show us your mercies, oh my Father.
Tuonyeshe rehema zako Bwana.
Let your presence appear in this place, God.
Wacha uwepo kuonekane mahali hapa.
The scar of your presence, my Father.
Onekana hapa
Your presence, Lord.
ishara za uwepo wako.
Let it be with us, my Father.
Wacha iwe pamoja nasi kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Because I know, my Father, that when we experience your power, we shall be healed in Jesus' name.
Lakini ninajua Baba yangu, tunapohisi uwepo wako
Shall be restored in Jesus' name.
tutarejeshwa kwa jina la Yesu.
When we experience your power, we shall be lifted in Jesus' name.
Tunapohisi nguvu zako tutainuliwa kwa jina la Yesu.
We call for your presence.
Tunaita uwepo wako.
We are nothing without you.
Bila wewe sisi kitu.
We are nothing without you.
Sisi si kitu bila wewe.
We disappear for you to appear.
Tunajiondoa ukaonekane.
We decrease for you to be increased.
Tunajitoa ili ukainuliwe.
Heavenly Father, we call upon the most powerful name.
Baba yetu, tunaitia jina lenye nguvu zaidi.
I am that I am is your name.
Wewe ndiwe ndio jina lako.
We seek your face this afternoon.
Tunatafuta uwezo uko hapo.
Let your presence go with us.
Wacha uwepo wako uende nasi.
Do not allow us go minus your presence.
Usituache tuende bila uwepo wako.
Your presence is all we need.
Uwepo wako ndio tunahitaji.
Your presence is all we need.
Uwepo wako ndio tunahitaji.
There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is power, there is power, power, wonder working power in the blood, in the blood of the Lord, of the Lord. There is power, power, wonder Alisema, Yesu alisema, msalabani alisema, imekwisha. Alisema imekwisha. Oh, msalabani alisema, Yesu, Yesu,
Alisema imekwisha.
Oh, niongoze, niongoze, e Bwana, popote niendapo, hadi siku ya mwisho, taji hiyo nipate, niongoze, oh, Bwana, Bwana, popote niendapo, hadi siku, hadi siku ya mwisho, taji hiyo nipate.
Niongoze,
Father, we bless your holy name. Lead us in all situations. We trust you, Lord. You can open your Bible in the book of John chapter 8.
Fungua Biblia yako kitabu cha Yohana mlango wa 8.
John chapter 8,
Yohana mlango wa 8
verse 12.
kuanzia 12.
John chapter 8, verse 12.
Yohana mlango wa 8 kuanzia 12.
Verse 8, the Bible, verse 12, the Bible says,
Inasema mstari wa 12.
Then Jesus spoke to them again, saying, I am the light of the world. He who follow me shall not walk in darkness, but have the light of life. The Pharisees therefore say to him, You bear witness of yourself, your witness is not true. Jesus answered and said to them, Even if I bear witness of myself, my witness is true. For I know where I come from and where I am going. But you do not know where I come from and where I am going. You judge according to the flesh. I judge no one. And yet if I do judge, my judgment is true. For I am not alone, but I am with the Father who sent me. It is also written in your laws that the witness of two men is true. I am one who bears witness of myself, and the Father who sent me bears witness of me.
Nitasoma. Kisha Yesu akasema nao tena, akawaambia, mimi ni nuru ya ulimwengu. Mtu yoyote akinifuata hatatembea gizani kamwe, bali hatakuwa na nuru ya uzima. Mafarisayo wakamwambia, ushuhuda wako haukubaliki kwa kuwa unajishuhudia mwenyewe. Yesu akawajibu, hata kama najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ni kweli, kwa sababu najua nilikotoka na ninakokwenda. Lakini nyinyi hamjui nilikotoka wala ninakokwenda. Nyinyi mnahukumu kwa kufuata vipimo vya kibinadamu. Mimi simhukumu mtu yeyote, lakini hata nikihukumu, uamuzi wangu ni sahihi, kwa sababu sitoi hukumu yangu peke yangu, bali niko pamoja na Baba yangu aliyenituma. Imeandikwa katika sheria yenu kwamba ushahidi wa watu wawili ni thabiti. Mimi najishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenituma hunishuhudia.
Father, in the name of Jesus, we bless your word. Thank you, Heavenly Father, for the word of season. And I want to believe and trust Jehovah God is the word that you prepared for today. I'm ready, my Father. I am empty. My God, I pray that you may fill me, Jehovah. Give me your power that will enable me to preach the word. Help me the gifting of the Holy Spirit. Jehovah God, in everything that I do, I may do under the supervision of your power. Jehovah, take more of me and give me more of you, Lord. Help me to speak your word, for I'm just but a vessel. You can now speak to your people using my flesh, O King of Glory. Blessed be your holy name. Give us the revelation and give us understanding. Open their inner ears, O King of Glory, that they may understand the word. We bless your holy name. We glorify you. Holy Spirit, take over, take the stage. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise God.
Bwana asifiwe.
I want to thank the Almighty God for this opportunity.
Namshukuru Mungu mkuu kwa nafasi hii.
It is a great day
Ni siku kuu.
where we normally say that this is the day that the Lord has made.
Huwa tunasema kuwa ni siku ambayo Mungu ameiweka.
We just shall rejoice and be glad indeed,
Tutafurahia kwa siku hiyo kwa kweli.
because it is the day that the Lord put aside for us
Ni siku Mungu alitenga sababu yetu
so that we can worship Him.
ili tukaweze kumwabudu.
Now, Jesus is the light.
Yesu ndiye nuru, yeye ndiyo chanzo.
He is the source. I want to speak about the light of Jesus,
Nataka kuzungumzia mwangaza wa Yesu Kristo.
because the Bible reminds us that He is the light.
Maana Biblia yetu inatukumbusha kuwa yeye ndiye nuru.
And the light came into the world.
Na nuru ilikuja ulimwenguni.
It came to shine into the darkness.
Nuru ilikuja kuangaza katika giza.
And as we know, when the light appears, darkness must disappear.
Tunajua wakati mwangaza unapokuwepo giza linaondoka.
So Jesus is the light, and Jesus is the way.
Yesu ndiye nuru, yeye ndiye njia.
Whoever follows Jesus will never get lost.
Anayemfuata Yesu, yeye hatapotea.
Whoever follows Jesus, he will always know the way, the way to the Father.
Anayemfuata Yesu, yeye atajua njia, njia ya kwenda kwa Baba.
Now, Jesus was talking to the Pharisees, and the Bible says that then Jesus spoke to them again, saying
Yesu alikuwa akizungumza na Mafarisayo. Yesu akawaambia tena akisema, mimi ndiye nuru.
that I am the light. Jesus was trying to open himself to the world.
Yesu alikuwa anajifungua kwa ulimwengu.
But as the Bible says, that he came to the world to those who belong to him,
Na vile Biblia inasema aliwakujia duniani kwa wale ambapo walikuwa ni wake,
but those who belong to him did not accept him
lakini walio wake hawakumkubali,
because they could not understand him.
manake hawangemuelewa yeye.
So we can see Jesus is having a conversation with the Pharisees here.
Tunaona kuna mazungumzo baina ya Yesu na Mafarisayo.
He is trying to bring the light unto them.
Anawaletea mwangaza kwao.
This is automatically that these people, they were in darkness,
Hii inaonyesha kuwa walikuwa gizani.
because when Jesus was trying to speak to them about the light,
Manake Yesu alipozungumzia kuhusu nuru,
the way we can see the conversation,
vile tunaona haya mazungumzo,
they could not understand what Jesus was speaking about.
wakuelewa kile Yesu alikuwa akizungumzia.
They were in darkness and their minds were squeezed in darkness.
Walikuwa gizani na mawazo yalikuwa yamefinyika pale gizani.
But the light came so that they can shine.
Mwangaza ulikuja ili wakaangaze,
And the devil could not give them a chance to receive the word of the light.
na shetani angewapatia wakati wakapokea neno la nuru.
So he is always the opposition.
Yeye tu huwa katika upinzani.
Immediately he dwelt in their hearts.
Hapo hapo aliketi ndani ya mioyo zao,
But Jesus spoke the word of light.
lakini Yesu akanena neno la nuru.
He wanted them to come out of the darkness that they may walk into light.
Alitaka wao waondoke pale gizani ili wakatembee pale kwenye nuru.
That is why he said that I am the light that came to the world.
Akawaambia kuwa mimi ndio nuru iliyokuja duniani.
Because the light was full of darkness.
Manake dunia ilikuwa imejaa giza.
The darkness had covered the world.
Giza lilikuwa limetanda dunia nzima.
And there's someone who caused the darkness to cover the world.
Na kuna mtu alikuwa chanzo cha hili giza ulimwenguni.
But here Jesus comes with the light.
Yesu hapa anakuja kuna nuru.
Because his intention was for everybody to shine.
Lengo lake ilikuwa ni kila mmoja aangaze, kila mtu ajue kuhusu nuru.
Everybody to know about the light. Now he saw that it was not good for him to send another person
Alijua kuwa ilikuwa mzuri yeye Kutuma mtu mwingine.
But he decided to come by himself.
Yeye aliamua kukuja yeye mwenyewe.
The light was coming into the darkness.
Mwangaza ulikuwa unakuja pale kwenye giza.
And he said that I am the light of the world.
Akamwambia kuwa mimi ndiyo nuru ya ulimwengu.
He who follows me shall not walk into darkness, but have the light of life.
Yeye anayenifuata hatatembea gizani kamwe, lakini atakuwa na nuru ya uzima.
The world has been covered with the darkness, but Jesus said that I am the light.
Ulimwengu umezingirwa na giza. Yesu anasema mimi ndiye nuru.
He came in the way of the flesh to live as a normal person.
Alikuja katika njia ya kibinadamu kuishi kama mwanadamu wa kawaida.
He was persecuted just like you and me.
Alikataliwa jinsi wewe na mimi.
He was denied.
Yeye alikataliwa, yeye aliuawa, yeye alichinjwa
He was killed. He was slaughtered so that the light might shine in the world.
ili nuru ikangaze ulimwenguni.
And that was the only way
Hiyo ndio ilikuwa njia ya kipekee
for his light to reach to us.
ile mwangaza wake ukatufikie sisi.
His blood is the light that shines in our lives and washes away our sins.
Damu yake ndiyo uhai ambapo inaangaza katika maisha yetu, inaosha dhambi zetu.
So he came to light the world,
Alikuja kuangaza ulimwenguni, na pia akasema yeye atakayenifuata hatatembea gizani kamwe.
and he says that whoever follows him shall not walk in darkness. There's a scripture that says when Elizabeth was pregnant,
Kuna andiko linasema wakati Elizabethi alikuwa mjamzito,
Mary went to visit Elizabeth.
Mariamu akienda kumtembelea Elizabethi,
And because Mary was the elect one,
kwa sababu Mariamu alikuwa yule alikuwa ameteuliwa,
he was the chosen one to carry the glory of God.
alikuwa ameteuliwa kubeba uwepo wa Mungu.
So when he went to visit Elizabeth,
Alipoenda kumtembelea Elizabethi, Biblia inasema kwa udhabiti,
the Bible says very well that when he met Elizabeth,
watu kama Mariamu alikutana na Elizabethi,
Elizabeth was already pregnant.
yule Elizabethi alikuwa ni mjamzito tayari, mtoto katika tumbo ya Elizabethi, akafurahia zaidi.
The child in Elizabeth's womb, he rejoiced. And the Bible says very well, it was because the Holy Spirit was on Mary.
Na Biblia inasema vizuri sana, sababu Roho Mtakatifu alikuwa juu ya Mariamu kuanzia hapo mwanzo.
From the beginning, the Spirit that came into the world, it was the spirit of revelation and the spirit of light.
Roho aliyekuja hapa ulimwenguni ilikuwa ni roho wa ufunuo, ambapo ni pia
So the spirit of Jesus, before even it could dwell on the world, he started performing the miracles.
roho wa Yesu kabla kuja kukaa hapa duniani alianza kutenda muujiza.
And when he met Elizabeth,
Alipokutana na Elizabethi,
the child in the womb of Elizabeth started kicking.
mtoto katika tumbo la Elizabethi akaanza kugonga gonga, akaanza kufurahia,
He started rejoicing because he realized that he has met the light.
maanake alijua amekutana na mwangaza.
They all came together from one place.
Walikuja wote pamoja katika sehemu moja.
So the Bible says there was a man who was sent from heaven to go and prepare the way.
Biblia inasema kuna mtu alituma kutoka kule mbinguni akaandae njia.
So this man was from the heaven.
Huyu mtu alikuwa ni kule,
He was together with Jesus.
alikuwa pamoja na Kristo, alitoka kule mbinguni akashuhudia kuhusu mwangaza, na nuru ilikuwa inakuja pale gizani.
He came from heaven to come and testify about the light. And the light was coming into the darkness. The light was Jesus, but John was not the light.
Nuru ilikuwa ni Yesu. Yohana hakukuwa ndio mwangaza.
So the mother who was chosen to carry John the Baptist,
Mama aliyetengwa kubeba Yohana Mbatizaji,
it happened Jesus, the spirit of Jesus that was in Mary,
ikafanyika Roho wa Bwana alikuwa ndani ya Mariamu,
he sent Mary to go and visit Elizabeth.
akamtuma Mariamu, nenda kukutana na Elizabethi.
I don't think even Mary was pregnant.
Sije kwamba Mariamu alikuwa mjamzito, lakini inasema
But the Bible says that the spirit that was in Mary,
yule roho Mariamu, unaposoma kwa umakinifu,
if you read very well, he said that the spirit that was in Mary,
roho aliyokuwa ndani ya Mariamu
it made the child to kick
akamfanya yule mtoto kwa tumbo katika tumbo la Elizabethi.
in the womb of Elizabeth. And Elizabeth immediately she knew, she started saying that you are among the blessed women,
Elizabethi akajua kwamba, akaanza kusema, wewe wanawake waliobarikiwa, sababu kilicho ndani yako ni cha nguvu zaidi.
because what is in you is more powerful. Because the moment you greeted me, the child in my womb started kicking.
Vile uliponisalimia tu, mtoto ndani ya tumbo yangu akaanza kugonga, akagundua papo kwa hapo ilikuwa ni nguvu za Kristo, ilikuwa ni nguvu za Mungu.
She realized immediately that it was the power of Jesus. It was the power of God. Because when you read the Bible, it says that the Holy Spirit made Elizabeth to realize that it was the power of God that made the child to kick.
Unaposoma Biblia inasema Roho Mtakatifu akafanya Elizabethi kugundua ni nguvu za Mungu ilipofanya mtoto kutikika.
So the two women, they were chosen.
Hao wanawake wawili walitengwa,
One was carrying the one to prepare the way, and another one was carrying the light.
yule mmoja kubeba yeye atakayeandaa Njia, mwingine alikuwa amebeba nuru.
So the preparation of the way and the light, they met together.
Maandalizi ya njia na na mwangaza ikakutana pamoja.
I remember the Bible says they were all together.
Kumbuka Biblia inasema walikuwa wote pamoja, walituma kutoka pale mbinguni.
They were sent from heaven. John the Baptist was sent from heaven because the Bible records very well.
Yohana alituma kutoka kule mbinguni. Biblia inaashiria vizuri sana, mtu akatuma kutoka kule mbinguni kuja hapa duniani kuandaa njia sababu ya nuru.
A man was sent from God to come into the world to prepare the way for the light. When he was preparing the way, he could not know the person.
Alipokuwa anaandaa njia, yeye angejua yule mtu.
But here the Bible says, the two mothers, when they met, the Spirit of God dwelled because they carry the power.
Hapa Biblia inatuambia wake wawili walipokutana, Roho wa Bwana alikuwa ndani yao, maanake walikuwa wamebeba nguvu, wote walikuwa wamebeba nguvu, ambapo alikuwa mwandalizi wa njia na pia nuru.
All of them carry the power. The prepare of the way and the light, they all had power because they all came from one place.
Walikuwa na nguvu wote, maanake walitoka sehemu moja, walitoka kutoka kwa Bwana sababu ya utume mkuu.
They came from the Lord for an important mission. Hallelujah.
Haleluya!
The child kicked.
Ule mtoto akakonga.
Immediately the Bible says Elizabeth realized that the child that is kicking, it is because the Mary, she carried the power.
Hapo Biblia inasema Elizabeth akagundua huyu mtoto anayekonga, sababu Mariamu anabeba nguvu, sababu Mariamu
It was because of Mary, he was carrying the Spirit of God.
yeye alibeba roho wa Mungu, alikuwa amepewa pile kibali.
She was favored. Immediately she started saying that you are favored.
Hapo hapo akaanza kusema, wewe kuwa umekubalika, wewe ni mmoja wapo wanawake waliobarikiwa.
You are among the blessings. Oh, hallelujah.
Haleluya!
Because the light made them a way maker.
Maanake nuru ilikutana na yule anayetengeneza njia,
The light made the one to prepare the way.
nuru ilikutana na yule anayetengeneza njia, wakafurahia pamoja.
So they rejoiced together. Hallelujah.
Haleluya!
Because when the power of God meets, there must be reaction.
Maanake nguvu za Mungu zinapokutana lazima kutakuwa na mtiririko.
And Jesus says here that he is the light of the world.
Yesu hapa anasema yeye ndiye nuru ya ulimwengu, alikuja kuangaza ulimwengu.
He came to shine to the world. Whoever receives Jesus, the Bible says, will not walk in darkness.
Atakayempokea Kristo, Biblia inasema hatatembea gizani tena, hatatembea gizani tena.
He will never walk in darkness. When you carry Jesus with you, when you carry the power of God, it doesn't matter the situation.
Unapobeba Yesu ndani yako, unapobeba nguvu za Mungu, haijalishi hali gani, haijalishi nguvu aina gani, hakuna upinzani.
It doesn't matter how powerful your opposition are. Because of the power, you become powerful.
Sababu ya nguvu utakuwa nguvu zaidi, sababu ya Roho utakuwa na nguvu zaidi, sababu ya nguvu utakuwa utatingizika, hautashindwa.
Because of the Spirit, you become powerful. Because of the power, you become untouchable. You become untouchable. Jesus was untouchable because he came for a mission.
Yesu angegusika, alikuja kwa utume.
And the Bible says, when he was witnessing to the Pharisees, they became angry with him.
Biblia inasema alipo anashuhudia kwa wale Mafarisayo, wakaanza kubishana naye.
There is a place where the Bible says he testified about himself, him being the way, the life, and the truth.
Kuna mahali Biblia inasema walijishuhudia mwenyewe yeye kuwa njia, nuru na pia ukweli.
They wanted to stone him.
Wanataka kupiga mawe.
But the Bible says that he went through them.
Biblia inasema alipopita ndani yao hawangemuona, maanake wakati haukuwa umewadia.
They could not stone him because the time had not yet come. So Jesus has the power.
Yesu ana nguvu.
When you have Jesus with you, you carry the Holy Spirit.
Unapokuwa na Yesu ndani yako, unabeba Roho Mtakatifu, unabeba nguvu.
You carry the power. When Mary carried Jesus into her womb, she was with power.
Mariamu alipobeba Yesu katika tumbo lake alikuwa na nguvu.
Only the appearance, it made the recognition that she carried the power, that she had the power.
Hiyo kuonekana tu ikafanya kujulikana, akabeba nguvu, alikuwa na nguvu.
When you have the power of Jesus, the Bible says the darkness will not dwell in you.
Unapokuwa na nguvu za Yesu, Biblia inasema giza haitaketi ndani yako, nuru inatembea na wewe.
The light walks with you. The light is the power because it's the source.
Wewe ndio inabeba nguvu. Mungu ndiye chanzo.
You walk with the power.
Unatembea na nguvu, unatembea na Roho, Roho kweli, maanake wewe unatembea katika nuru.
You walk with the Spirit, the Spirit of truth, because you walk with the light. Hallelujah.
Haleluya!
You must shine in darkness, and your life might shine in darkness.
Lazima uangaze gizani, maisha yako lazima angaze gizani.
And the light came to die on the cross just for your sake, so that you can receive the light.
Wacha nikwambie, nuru ikakuja kufa pale msalabani sababu yako tu wewe, ili ukapokee nuru.
It was so that light to die, so that it can become a spirit, that when you open your heart, the light may dwell.
Ndiposa hiyo mwangaza ife ikafanyike roho. Unapofungua moyo wako, lazima mwangaza ukae ndani yako.
That is why the Bible says that he is light at the door of your heart, knocking the door of your heart.
Ndio kwa maana Biblia inasema yeye yako anapiga mlangoni mwako, akibisha mlangoni moyo wako, atakayefungua
Whoever opened the door, he will not only come to dwell, but there is a union of the Father and of the Son.
hata kuja kuna akae pale. Kuna uwili pale ya Baba na pia ya Mwana, wote wawili wataketi ndani yako.
All of them together, they will come and dwell in you. That is why the Bible says that you have been given power and authority over serpent and scorpion.
Ndio kwa maana Biblia inasema umepewa nguvu na mamlaka juu ya nyoka na nge.
We have been given power.
Tumepatiwa nguvu, lazima tutumie hizo nguvu kama Watoto wa Mungu.
We are supposed to use the power as the children of God. Display your power.
Wachilia nguvu zako zionekane.
The power that you carry.
Zile nguvu unabeba.
You have the power.
Wewe una nguvu.
When you have Jesus, He is the light.
Unapokuwa na Yesu, yeye ndiye nuru.
You carry the power.
Unabeba nguvu.
That is why the Bible says there is power on your tongue.
Ndio kwa maana Biblia inasema kuna nguvu kinywani mwako.
Use the power on your tongue to do a miracle.
Tumia hizo nguvu za kinywa kutenda muujiza.
Use the power on your tongue to change the situation, because there is a light.
Tumia hizo nguvu za kinywa kubadilisha mazingira. Maanake kuna nuru.
Remember the name of Jesus.
Kumbuka jina la Yesu ina nguvu zote.
It has all the power. The name of Jesus, it carries the glory.
Jina la Yesu inabeba utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me teach you the ways of understanding.
Wacha nikufunze njia ya kuelewa.
If you carry Jesus, you carry power.
Kama unabeba Yesu unabeba nguvu.
The Bible says very well, when Jesus appeared, when that man was possessed, Jesus appeared.
Biblia inasema vizuri sana. Yesu alipoonekana, yule mtu alikuwa amepagawa na mapepo. Yesu alipoonekana, yule mtu alipomwona Yesu, mapepo ndani ya yule mtu yakaanza kutetemeka.
And when the man saw Jesus, the demons in that man, they started trembling. They asked Jesus, what do you have with us, you Son of God?
Wakamuuliza Yesu, je, una nini na sisi? Wewe mwana wa Mungu?
Even the demons recognize Jesus because he's the fire.
Hata mapepo yanamjua Yesu sababu yeye ndiye moto.
And they beg Jesus, don't destroy us because our time has not yet come.
Na wakamwambia Yesu, wakamwambia Yesu, usituangamize, wakati wetu haujafika, lakini turuhusu tukaingia nguruwe.
But allow us to enter the pigs. Hallelujah.
Haleluya.
They knew that Jesus has the power to destroy them.
Walijua Yesu ana nguvu kuangamiza.
Let me tell you, if you understand Jesus, if you know Jesus, you have the power.
Wacha niwaambie, kama unaelewa Yesu, ukijua Yesu, wewe una nguvu.
I am here to encourage you today.
Niko hapa kuhimiza leo, wewe usiogope wachawi wanasimama kinyume na wewe.
Don't be afraid of the witches standing against your life. Because when Jesus came, he brought the light.
Maana Yesu alipokuja alileta nuru.
Whoever follows Jesus, he walk in the light.
Atakayemfuata Yesu atatembea katika nuru, na Biblia inasema hatatembea gizani tena,
And the Bible says, will not walk in darkness. You will never dwell in darkness.
hautaishi gizani tena.
There is power, the glory, the Spirit, the Spirit.
Kuna nguvu, utukufu, ambapo ni roho, ambapo ni roho.
As a child of God, we don't carry just the power.
Kama mtoto wa Mungu hatubebi tu nguvu, hatubebi nguvu tu, tunabeba nguvu za udhamana, ambapo Roho wa Mungu, Roho kweli.
We don't carry just the power, but we carry the supernatural power and the Spirit of God, with the Spirit of truth. That is why the Bible says that he has given you power over Satan.
Ndio kwa maana Biblia inasema amekupa nguvu juu ya shetani.
You cannot cast Satan when you don't have Jesus.
Hauwezi mkemea shetani kama una Yesu.
Because when you don't have Jesus, you don't have the power.
Maana unapokuwa una Yesu, wewe hauna nguvu.
When you don't have Jesus, you are powerless.
Kama una Yesu, wewe hauna nguvu.
But when you have Jesus, you carry the power.
Unapokuwa na Yesu, unabeba nguvu.
When you realize that the crucifixion of Jesus Christ was because of your life, now the power, the source of the power, the source of the power, the source of the power.
Unapogundua katika msalaba wa Yesu Kristo, sababu ya maisha yako, una nguvu. Chanzo ya nguvu, chanzo ya hizo nguvu, chanzo ya hizo nguvu.
When he dwells in you, you walk in power.
Anapokea ndani yako, unatembea kwa nguvu.
When you appear in darkness, the darkness disappears.
Unapoonekana gizani, giza litaondoka.
You will never walk in darkness.
Hautatembea gizani tena.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus was talking to the people.
Yesu alikuwa akiongea na wanadamu, hawakukuwa na hekima ya kiroho,
They had not the spiritual knowledge. They were still in darkness.
walikuwa bado gizani.
Now Jesus is sending the disciples, go ye to the world.
Yesu anawatuma wanafunzi, nendeni kote ulimwenguni.
The Great Commission is not for us to be rich because of the gospel.
Utume mkuu si ati sisi kuwa matajiri sababu ya Injili.
The Great Commission is not for us to benefit because of the gospel.
Utume mkuu sio sisi kufaidika sababu ya Injili, lakini utume mkuu walitumwa waende wakapeleka hiyo mwangaza kwa ulimwengu, ili kuhubiri Injili, Injili ya nuru, ambapo ni mwangaza ni Yesu.
But the Great Commission, they were commissioned to go and take the light to the world. Go and preach the gospel. The gospel of the light. The light is Jesus. Let us go and display Jesus to the world.
Tuende tukafunua Yesu kwa ulimwengu.
My question to you is,
Swali langu kwako ni,
when you meet your friends,
unapokutana na marafiki zako,
do you display Jesus to them?
je, unawacha nguvu za Yesu?
Do you open Jesus to them?
Unafungulia Yesu kuhusu?
Many people are lost.
Watu wengi wamepotoka.
Jesus was talking to the lost.
Yesu alikuwa anaongelea waliopotea, walikuwa pale gizani, walidhania wako sawa, na wote walikuwa pale gizani, wangeelewa mwangaza.
They were in darkness. They thought they are right, and yet they were in darkness. They could not understand the light. Because when Jesus was talking to them, they were thinking about the things of the world.
Yesu alipokuwa akiwanenea, walikuwa wanafikiria mambo ya ulimwengu,
Because their minds were possessed with the darkness of the world.
maanake mawazo yao walikuwa wametawaliwa na mambo ya giza ya ulimwengu huu.
And the father of darkness is Satan himself.
na yule baba wa giza ambapo ni shetani mwenyewe.
They live under the darkness.
Anaishi chini ya giza, wanaishi chini ya utumwa.
They live under the bondage. But the light had come to display.
Lakini mwangaza ulikuja kuonekana, ilikuwa imekuja kuonena nao, ambapo kuhusu njia ya hiyo mwangaza, vile unaweza pata hiyo mwangaza.
The light had come to speak to them about the ways to the light. How you can find the light. And when he started speaking to them, because their minds were bound,
Na alipoanza kuwanenea, manake mawazo yalikuwa yamefungwa, hawangeelewa.
they could not understand. The Bible says, the Pharisees therefore say to him,
Biblia inasema Mafarisayo wakamwambia Yesu,
you bear witness of yourself.
wewe unajishuhudia wewe mwenyewe.
Your witness is not true.
Wacha nikwambie, ushuhuda wako hautosheki, hautoshelezi.
Hallelujah. If you hear the conversation,
Unaposikia haya majadiliano,
these people, they had read the law.
hawa watu walikuwa wamesoma sheria za Musa, walijua hii sheria
They knew the law. That there must be two witnesses so that the story might become true.
lazima kuwa na mashahidi wawili, ile hiyo hadithi iwe ya kweli.
So when they looked at Jesus with the physical eyes, they saw one person.
Walipomwangalia Yesu katika macho ya kiwanadamu, walimuona mtu mmoja, lakini kwa ulimwengu wa kiroho Yesu hakuwa mtu mmoja.
But in the spiritual realm, Jesus was not the one person. Jesus was the Father and the Son.
Yesu ndiye alikuwa Baba na pia Mwana, Baba na pia Mwana, lakini waliona mtu mmoja.
The Father and the Son. But they saw one person. That is why they said, you are only one.
Ndio kwa maana wakasema, wewe ni mmoja pekee, unajishuhudia penyewe, ushuhuda wako hautoshi.
You witness for yourself. Your witness is not true. But Jesus told them that I carry the Father.
Yesu akawaambia, nimebeba Baba, sijishuhudii mimi mwenyewe, Baba yangu yuko ndani yangu, pia mimi niko na Baba yangu, sisi ni wawili.
I don't witness about myself, but my Father is in me. I am in my Father. We are two. Therefore, I am not witnessing myself.
Kwa hivyo sijishuhudii mimi mwenyewe, Baba yangu ananishuhudia mimi.
My Father witnesses to me. I am the light.
Mimi ndiye nuru, mimi ndiye chanzo.
I am the source. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise God. So for us to take away a carnal mind,
Ndiposa sisi tukatoe mawazo ya kibinadamu
for someone to receive the light,
ili mtu akapokee hii nuru.
number one, you need to accept.
Ya kwanza ni kukubali, kuwa tayari kukemewa, kuwa tayari kujifunza.
Be ready to be rebuked. Be ready to learn. Sit down to learn that you may understand about the light.
Kaa chini ukafunzwe ili ukaelewe mambo ya hii nuru.
So you see the conversation.
Unaona haya mazungumzo,
They claim to know much than Jesus.
walijifanya wanajua zaidi kushinda Yesu,
But Jesus was keen to open himself to them
lakini Yesu akajidhihirisha kwao, sababu yeye ndiye alikuwa nuru, na pia kulikuwa na shahidi ambapo alikuwa ni Baba.
because he was the light. And there was a witness. The Father. He witnesses Jesus.
Yeye anashuhudia Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 14, the Bible says, Jesus answered and said to them, even if I bear witness of myself, my witness is true.
Mstari 14 inasema Yesu akawajibu akawaambia, hata kama najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ni wa kweli.
For I know where I come from and where I'm going.
Ninajua mahali nilipotoka, pia mahali ambapo naenda.
But you do not know where I come from and where I'm going.
Wewe mjui, nyie hamjui mahali hapo nilipotoka, pia na napoenda hamjui.
You judge according to what you see.
Mnahukumu kulingana vile mnaona.
Jesus told them, even if I bear witness, I know the way.
Yesu akawaambia, hata kama najishuhudia, ninajua njia.
Hallelujah.
Haleluya.
If you ask someone who has been to town,
Ukiuliza mtu ambaye amekuwa katika jiji la Nairobi,
he knows every road in town.
wanajua njia zote za jiji la Nairobi.
He can walk in town while eyes closed.
Anaweza tembea pale jiji hata macho kama yamefungwa.
He knows every route to town.
Anajua kila mipenyo za pale Nairobi.
He knows where the thieves are.
Anajua mahali ambapo kuna wezi.
He knows where the wrong people are.
Anajua mahali ambapo watu hawafai wapo.
Because he is used to town.
Manake amezoelea jiji la Nairobi.
He's familiar to that place.
Yeye amezoelea mji wa Nairobi.
You can ask him about any place, he'll tell you.
Unaweza muuliza msehemu yoyote na atakwambia.
Because he knows the way.
Manake yeye anajua hiyo njia.
That means the place is familiar to him.
Inamaanisha kuwa amezoelea na hapo mahali pamemjua.
In this case, Jesus is talking about the heavens, where he came from.
Katika hii kesi Yesu anazungumzia kuhusu mbingu, mahali alipotoka, alikuwa katika jamii nyingine ambapo ni jamii ya kifalme.
He came from another family, a heavenly family. Number one, the Bible says there was a man who was sent from heaven.
Cha kwanza, Biblia inasema kuna mtu alijua kutoka pale mbinguni, ambapo ni hapo kutoka pale duniani, hakukuwa wa ulimwengu huu.
He was not from the earth. He was not from the world. But the Bible says he was sent from heaven.
Biblia inasema alitoka mbinguni, alijua mahali ambapo alikuwa, alitoka mbinguni.
So he knew where he was. He was sent from heaven. And the Bible says, when God Saw people getting lost,
Biblia inasema
Mungu alipoona watu wanapotea, akamtuma mwanake wa kipekee.
he sent his only son. Hallelujah. The Bible speaks about sending.
Haleluya. Biblia inasema kuhusu kumtuma.
He was not here, but he was sent.
Hakukuwa hapa, lakini alikuwa na mtu alitumwa.
He was sent. It means he was sent from somewhere.
Inamaanisha alitumwa kutoka mahali, alikuwa mahali na akatumwa sehemu nyingine.
He was somewhere and he was being sent to another place. So the Bible says, when the Lord saw people getting lost, he sent his only begotten son.
Biblia inasema Bwana alipoona watu wanapotea, akamtuma mwanake wa kipekee,
And he could not come like an angel.
na yeye hangekuja kama malaika, ilikuwa akuje kupitia mwanamke, azaliwe kama mtoto wa kawaida, ili ndiposa ukaweze kuelewa, ili ukaweze kuamini.
He was to come through a woman, to be born as a child, so that you can understand, so that you can believe. So the word here is, we are opening the light to the world.
Yule hapa mmoja ni tunafungua nuru katika ulimwengu huu.
That is our great commission, that we bring the light to the world.
Hiyo ndio utume wetu mkuu, tunaleta nuru katika ulimwengu.
I am here to tell you, you have been living into darkness for a very long time, but there is a light of Jesus here.
Niko hapa kukuambia, umekuwa ukiingiza katika giza kwa muda mrefu, lakini kuna nuru ya Yesu, kuna nguvu za Yesu hapa.
There is a power of Jesus here. The Bible speaks about the light.
Biblia inazungumzia kuhusu nuru, alikuja kuangaza gizani.
He came to shine into darkness. Hallelujah.
Haleluya.
Jesus told the Pharisees
Yesu akaona Mafarisayo,
that you judge according to flesh.
mnahukumu kibinadamu
I judge no one.
yote,
And yet if I do judge, my judgment is true.
hata hukumu, hukumu wangu ni wa kweli.
For I am not alone, but I am with Father who sent me.
Mimi siko peke yangu, mimi niko na Baba ambapo aliyenituma.
Jesus said that his judgment is true.
Yesu anasema hukumu yake ni wa kweli.
Why?
Kwa nini?
There is a scenario
Hapa kuna taswira hapa,
that where he told someone, your sins are forgiven.
mahali ambapo akamwambia mtu, dhambi zako zimesamehewa.
The people that were close to him, they were amazed.
Watu waliokuwa karibu na yule mtu wakashangazwa zaidi, yeye ni nani kusamehe dhambi?
Who is he to forgive the sins? They were amazed because they could not understand.
Wakashangazwa sababu hawangeelewa.
When you are still walking to darkness, you cannot understand the things of the Spirit.
Unapotembea katika giza huwezi elewa mambo ya rohoni.
But they started asking themselves, only God can forgive sins.
Wakaanza kujiuliza, ni Mungu pekee anaweza kusamehe dhambi?
Who is he to forgive sins?
Yeye ni nani asamehe dhambi?
He's telling the woman that go, your sins are forgiven.
Anamwambia yule mwanamke, nenda, dhambi zako zimesamehewa, usitende dhambi tena.
Sin no more. They were surprised.
Wakashangazwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Here the Bible says that even if he judged, his judgment is right.
Hapa Biblia inasema hata akihukumu, hukumu wake ni wa kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Why?
Kwa nini?
Because he does not do according to his own mind.
Manake hatendi kulingana na mawazo yake.
The witness, who is the Father,
Ushuhuda, mshuhudi anayeshuhudia ambaye ni Baba, yeye ako ndani ya Kristo.
he is in him. So whatever he speaks, he speaks from the one who is in him.
Kile Yesu ananena, ananena kwa ile kile aliye ndani yake.
He does not speak his own mind, but he speaks the mind of the Father.
Azungumzi mawazo yake, ananena mawazo ya Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
People are sleeping in my class.
Watu wanalala hapa darasani, tafadhali msilale darasani.
Please don't sleep in my class. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can you lift up your right hand?
Inua mkono wako wa kulia, ambaye amenitazame mimi.
Can somebody wave to me? Please don't sleep in my class.
Tafadhali usilale darasani, usilale mahali hapa.
Don't sleep here. Hello. I am talking about the light.
Nazungumza kuhusu nuru.
Don't listen to the devil.
Usimsikize shetani.
Because the devil will tell you sleep is good.
Shetani atakwambia usingizi ni mzuri na utaanza kulala.
And you'll begin to sleep. But the Bible says, if you understand the light, if you have the light, you have the power.
Biblia inasema kama unaelewa nuru, kama una nuru, wewe una nguvu.
Can you lift up your right hand?
Inua mkono wako wa kulia.
Let me teach you how to use the power.
Wacha nikufunze jinsi ya kutumia hizo nguvu.
Can you tell yourself, can you speak, you spirit of sleeping?
Jiambie wewe roho wa usingizi,
You spirit of sleeping, I curse you right now.
roho wa usingizi, ninakukemea hivi sasa, ninakukemea hivi sasa.
I curse you right now. I know it's the devil's will.
Ninajua ni mapenzi ya shetani, na sasa hivi ninakukemea katika maisha yangu.
And right now, I cast it out of my life. You spirit, come out.
Wewe roho toka, nataka kuwa na kulisikiza neno la Mungu kwa jina la Yesu.
I want to be keen and hear the word of God. In Jesus' name. Amen.
Amina.
Now the light is in you.
Sasa mwangaza uko nuru ndani yako, una Una nguvu ya kumkemea shetani.
You have the power to curse the devil. The devil has no power over you.
Shetani ana nguvu juu yako.
Hallelujah.
Haleluya.
We have been given power over serpent and scorpions.
Tumepewa nguvu juu ya nyoka na nge.
We have been given power over Satan himself to curse him and he shall flee.
Tumepewa nguvu juu ya shetani mwenyewe, kumkemea naye atakimbia.
When Satan comes across you,
Shetani anapokuja karibu yako,
if you have the power of God, Satan is powerless and you become powerful.
kama una nguvu za Mungu, shetani hana nguvu kamwe, na wewe unakuwa mtu mwenye nguvu zaidi.
How do you become powerful?
Je, unafanyikaje mwenye nguvu?
Because you are not alone.
Maanake wewe hauko peke yako, kuna nguvu zinaishi ndani yako,
There is a power dwells in you. And there is a one who gives the power in you.
na kuna yule anakupa hizo nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because he says that when you are in him, when you receive that light, there is no day you will walk in darkness.
Sababu anasema unapokuwa ndani yake, unapopokea hiyo nuru, hakuna kitu wakati utembea katika giza.
I want to challenge you.
Nataka niwaambie hivi, nenda ukatumia hizo nguvu.
Go and use that power. When you feel sick, go and command the situation and tell the situation, by the power bestowed upon me through the gifting of the Holy Spirit, I cast out every sickness and I speak life unto myself in Jesus' name.
Unapohisi wewe ni mgonjwa, nenda amurisha hiyo hali, ambia hiyo hali, kwa nguvu nimepewa mimi katika nguvu za Roho Mtakatifu, ninakemea kila magonjwa, nami nanena uhai katika ndani yangu kwa jina la Yesu, na wewe utakuwa hai tena kwa jina la Yesu.
And you'll become alive in Jesus' name. So Jesus became a judge
Hapa Yesu akafanyika mhukumu, maanake Biblia inamruhusu Yesu kuhukumu.
because the Bible allows him. He becomes a judge because he was God in the flesh.
Anafanyika mhukumu maanake alikuwa ni Mungu katika mwili, alikuwa ni Mungu katika mwili wa mwanadamu.
He was God in human flesh. But the people could not understand him.
Watu wakamwaongemuelewa.
Why am I saying that he's God in the flesh?
Mbona nasema alikuwa ni Mungu katika mwili?
When he was persecuted
Wakati alikataliwa pale msalabani, alilia akasema, Baba,
on the cross, he cries out, Father, why have you forsaken me?
mbona umeniwacha?
The spirit of Father had left Jesus now.
Roho wa Baba alikuwa ameondoka ndani ya Yesu pale msalabani.
On the cross, Father was not on the cross, but the Son was on the cross.
Baba hakukuwa pale msalabani, Mwana ndiye alikuwa pale msalabani, ambapo roho ule Baba alikuwa ameondoka, nenda kukamilisha ile kazi.
Now the spirit of fatherhood, he had left to go and complete the mission. Hallelujah.
Haleluya.
Now, after the flesh was taken from the cross,
Baada ule mwili wa Yesu kuondolewa msalabani, ambapo roho wa kurithi wa mwana akamfuata Baba tena
the spirit of sonship, he followed the Father to where the dead people are.
mahali ambapo watu wafu walikuwa, akawahubiria pale kuzimu kwa siku tatu, wakampokea Kristo, wakapokea ule nuru.
He preached there for 3 days. They received Jesus. They accepted the light. Yes.
Ndiyo, hata wale walikokufa mbeleni, Biblia inasema vizuri sana, pia nao wakapokea nuru pale kuzimu.
Even those who died before Jesus. The Bible says, well, they also received the light. Because he went to preach about the light into darkness.
Maanake alienda kuhubiri kule kuzimu kuhusu nuru katika giza.
So Jesus here says, I bear witness of myself and I became a judge because I have authority.
Yesu hapa anasema ninajishuhudia mimi mwenyewe, pia nafanyika mhukumu, maanake nina ninayo mamlaka.
It was God in the flesh.
Ilikuwa ni Mungu katika mwili,
But we could only see the one person.
lakini wangemuona tu mtu mmoja, wangemuona mwana peke yake, na wangeelewa kuwa Baba alikuwa ndani ya mwana na mwana alikuwa na pia na Baba.
They could only see the Son. They could not understand that the Father was in the Son and the Son was with the Father. That is why Jesus says that everything I speak,
Ndio kwa maana Yesu anasema kile kitu kila neno nanena,
I do not speak with my own authority, but I speak with the authority of the one who sent me.
sineni kwa nguvu zangu mwenyewe, ninanena na mamlaka ya yule aliyenituma, na yule aliyenituma yeye yuko ndani yangu.
And the one who sent me, he is in me. So I speak what I hear from him.
Ninanena kile nasikia kutoka kwake,
I only deliver what I receive from him.
napeana kile ambapo nimepokea kutoka kwake.
What you give to the world, what you deliver to the world, when the people of the nation look at you, do they see the light of the Lord in you?
Je, unapatia nini ulimwengu? Unapatia nini dunia? Watu wa mataifa wanapokuona, je, wanaona nuru ya Mungu ndani yako?
Do they see the power of the Lord in you?
Je, wanaona nguvu za Bwana ndani yako?
What do you display to the world?
Je, unaashiria nini ulimwenguni?
Hallelujah. When you carry the power, because it's the source, they must see the power.
Haleluya. Unapobeba nguvu, sababu yeye ndiyo chanzo, lazima waone hizo nguvu.
Hello? Somebody praise the Lord.
Mtu amtukuze Bwana.
Are we here?
Je, tuko hapa?
Look at this.
Tazama hivi.
Now here, the Bible says,
Biblia inasema
Jesus answered them in verse 17.
mstari 17, Yesu akawajibu akawaambia,
It is also written in your law
imeandikwa katika sheria zenu,
that the testimony of the two men is true.
ushuhuda wa watu wawili ni kweli.
How now?
Sasa namna gani?
This man is speaking about the testimony of two.
Huyu mtu anazungumzia ushuhuda wa watu wawili.
And he's also speaking about the written law,
Pia anazungumzia sheria iliyoandikwa.
that the witness of two is true.
Ushahidi wa watu wawili ni kweli.
But these people, they can only see one person.
Lakini hao Mafarisayo wanaona mtu mmoja.
They see one person, but he's talking about the witness.
Wanaona mtu mmoja ambapo ananena kuhusu ushahidi.
He's talking about the two.
Ananena kuhusu watu wawili.
They were confused.
Hawalichanganyikiwa.
The same way many people nowadays are confused.
Vile watu wengi siku hizi wanachanganyikiwa.
Because if you don't accept Jesus, automatically you will live under confusion.
Usipompokea Yesu Kristo, hapa utaishi kwa chini ya kuchanganyikiwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
They are in church, but they don't know about Jesus.
Wako kanisani, lakini hawajui kuhusu Yesu.
Those people are still there, even dead.
Hao watu wako hata siku nyakati hizi.
Hallelujah.
Hallelujah.
They go to church.
Wanaenda kanisani.
When you speak to them about Jesus, they tell Jesus, we know Jesus as a son of God.
Unapozungumzia kuhusu Yesu, wanasema tunamjua Yesu kama mwana wa Mungu.
When you tell them Jesus is God, they will deny you that Jesus is not God.
Unapoambia Yesu ni Mungu, watakukataa kwa Yesu si Mungu.
They are in churches.
Na wako pale kanisani.
Those are the Pharisees.
Hao ndio Mafarisayo.
They could not understand who was Jesus because their minds was bound.
Wangeelewa Yesu ni nani. Manake mawazo yalikuwa yamefungwa.
But Jesus was trying to open up himself for them.
Yesu alikuwa anajifungua kwao.
He was telling them that I'm the light.
Alikuwa anawaambia kuwa mimi ndiye nuru.
And he's telling them, it is also written in your law that the witness of two is true.
Na anawaambia pia imeandikwa katika sheria zenu. Kwamba mashahidi ya watu wawili ni kweli.
How will you believe this?
Je, utaamini hili namna gani?
One person is talking to you, and whatever he's saying to you, there must be two people to confirm.
Mtu mmoja anakuzungumzia na kile anakuambia lazima kuwe na mashahidi wawili kuthibitisha.
And he's confirming through the scripture.
Na pia anatimiza kupitia ili andiko.
He's backing you up.
Pia anakuambia hadi analipatia na andiko lingine.
Yes, it is written in your law.
Anakuambia kwa limeandikwa katika sheria zenu.
These things need the Spirit of God to understand.
Haya mahitaji Roho wa Bwana ili kuelewa.
He was speaking about the two witnesses, but they could only see one person.
Alikuwa anazungumza kuhusu mashahidi wawili, lakini wangemuona tu mtu mmoja.
And this person was going against their understanding.
Na huyu mtu alikwenda kinyume na kuelewa kwao.
He was witnessing himself.
Yeye alikuwa anajishuhudia mwenyewe.
So they understood their law, that the witness of two people becomes the truth.
Walijua sheria zao. Ushahidi ya watu wawili inafanyika kweli.
Why are you witnessing about yourself?
Mbona unajishuhudia wewe mwenyewe?
Where is the person to witness about you?
Yuko wapi ambaye anakushuhudia kukuhusu wewe?
But Jesus was telling them that I am not alone, but we are two.
Yesu anawaambia Mafarisayo, mimi siko peke yangu, lakini tuko wawili.
But they could only see one person.
Lakini wangeona mtu mmoja.
So it needs the spiritual understanding, the spiritual eyes to see Jesus here, to see the power of God here.
Ina maana inahitaji kuelewa kwa kiroho, ambapo macho ya kiroho kuona Yesu hapa, kuona nguvu za Mungu hapa.
When you go to church without understanding,
Unapoenda kanisani bila kuelewa,
it will be a waste of time to you.
inakuwa ni kupoteza muda kwako.
Because what I'm talking to you right now, it will not benefit you because you walk into flesh.
Maana kile ninakunenea hivi sasa haitakufaidi kamwe. Maana unatembea katika kimwili kama vile Mafarisayo walifanya.
Like the Pharisees did, they walked in the flesh.
Walitembea kimwili Mafarisayo.
Those people, they walk in flesh.
Hao watu walitembea katika mwili.
They go to church to mark a register
Wanaenda kanisani kusahihisha ratiba.
that when I have problem, the church may stand with me.
Ninapokuwa na shida, kanisa litasimama na mimi.
That is the carnal mind.
Hiyo ndio mawazo ya kibinadamu.
But the understanding of God, number one, when Jesus says that I am right at the door of your heart,
Lakini kuelewa kwa Mungu, cha kwanza, Yesu anaposema niko pale mlangoni, nabisha mlangoni moyoni mwako, ninabisha lango la moyo wako, utakapofungua nitaingia.
I am knocking the door of your heart. If you open, I will enter. He means that if you want to understand the secrets of the kingdom, first you need to be converted.
Anamaanisha kama unataka kuelewa ambapo siri ya ufalme, lazima ugeuzwe.
Your carnal minds are supposed to be changed.
Mawazo ya kibinadamu lazima yabadilike.
And the Bible says, be ye transformed by the renewal of your minds.
Biblia inasema pia geuzweni katika mawazo yenu.
So the things of God, we will only understand through the gift of the Holy Spirit.
Mambo ya Mungu utaelewa tu kupitia kibali cha Roho Mtakatifu.
And for us to receive the gift of the Holy Spirit, you must accept that Jesus died for me and he was resurrected.
Katika kibali cha Roho Mtakatifu lazima ukubali Yesu alikufa sababu yangu na pia akafufuka.
You must accept that Jesus exists.
Lazima ukubali Yesu yupo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Look at this.
Tazama hivi.
He told the disciples that I am going to my Father and I will send you the helper.
Akawaambia wanafunzi, ninaenda kwa Baba yangu, nitawatumieni msaidizi.
The Spirit.
ambapo ni Roho.
But I will be with you until the end of the time.
Lakini nitakuwa pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari.
Jesus meant that he was the Father, he was the Son, and he was the Spirit.
Yesu alimaanisha yeye ndiye alikuwa Baba, yeye ndiye alikuwa Mwana, na pia yeye ndiye alikuwa Roho.
So it is three in one and one in three.
Ni watatu wakiwa ndani ya mmoja na mmoja ndani ya watatu.
All these three are one.
Hao wote watatu ni mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
He says that I will send you the helper, the Spirit from my Father, and I will be with you until the end of the age.
Anasema nitawatumieni msaidizi, Roho kutoka kwa Baba yangu, nitakuwa pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari.
Hallelujah.
Haleluya.
It means that the Spirit that was being sent, it is Jesus himself.
Inamaanisha Roho aliyetumwa ni Yesu mwenyewe, na pia Baba ambaye anaenda kutuma huyo Roho, yeye ni Yesu pia.
And the Father who is going to send the Spirit is Jesus himself. And the Son is Jesus himself.
Pia Mwana ni Yesu mwenyewe.
So Jesus is three in one.
Yesu ni watatu ndani ya mmoja.
He is God.
Yeye ndiye Mungu.
If you want to understand this,
Kama unataka kuelewa haya, Biblia inasema
the Bible says that I came to my own people, but they could not accept me.
niliokujia kwa watu wangu, lakini hawangenikubali mimi.
So the three in one came to the world because he's the light that he came to shine.
Watatu ndani ya mmoja walikuja ulimwenguni, maana yeye ndiye nuru, alikuja kuangaza, lakini hawangemuelewa, hawangemkubali.
But they could not understand him. They could not accept him. For you to understand the things of the Spirit,
Ndiposa uelewe mambo ya rohoni, yale ambapo nazungumzia.
the one that I'm talking about. So these people, for them to see Jesus was two in one,
Ndiposa hao watu waone Yesu alikuwa wawili ndani ya mmoja, Baba alikuwa ndani ya Yesu.
that the Father was in Jesus, they needed the spiritual eyes
Walihitaji macho ya kiroho
so that they can understand a heavenly thing.
ndiposa waelewe mambo ya ufalme wa mbingu.
The Bible says a man of the flesh cannot understand the man of the Spirit.
Biblia inasema mtu wa kimwili hawezi elewa mtu wa rohoni.
For you to understand the things of the Spirit, you need to ask God to change you, to transform you, to change you into the Spirit so that you can meet God to understand.
Ndiposa uelewe mambo ya rohoni, lazima uombe Mungu akubadilishe, akugeuze, akubadilishe katika roho, ili kutana na Mungu kwa kuelewa.
There is a person, I think it was Elisha.
Kuna mtu ambapo naweza sema labda alikuwa ni Elisha, alikuwa na mtumishi wake Gehazi.
He had a servant. When was it Jezebel? He wanted to kill him.
Eliya alikuwa anataka kuwa wana Jezebeli.
And they ran.
Ilikuwa ni Elisha na Gehazi.
So they went into their tent
Wakaenda katika hema lao, Elisha na Gehazi,
and they slept the entire night.
wakalala usiku mzima.
When Gehazi woke up in the morning,
Ya wakati mtumishi wa Mungu Elisha alipoamka asubuhi, alipofungua lango la hema, alipotazama nje, wakaona kuwa wamezungukwa na majeshi maadui wa Ashuru.
when he opened the door of the tent, when he looked outside, he was surprised. What he saw, he saw a defeat.
Gehazi aliona kushindwa.
Because he saw they were only two, but the congregation he saw outside,
Walikuwa tu ni wawili, lakini ile umati ulikuwa kule nje.
the army he saw outside,
Jeshi Gehazi aliona kule nje ilikuwa ni jeshi kubwa.
it was great. Immediately he ran inside.
Hapo kwa hapa akakimbia kwa hema tena, akamwambia mtumishi wake Elisha, akamwambia Elisha
Then he told Elisha, Elisha, we are dead.
kwa kuambia tumekufa, tumezingirwa na jeshi kubwa.
Because he saw with the physical eyes.
Manake aliona ile jeshi la nje lilikuwa jingi sana.
He was walking in the flesh.
Alikuwa anatembea katika mwili,
But he was the assistant of the man of God.
lakini alikuwa ni msaidizi wa mtumishi wa Mungu Elisha.
If you are not careful, you can be in church, but you are still walking in the flesh.
Kama uko makinifu, unaweza kuwa pale kanisani, lakini bado unatembea kimwili.
You can be in a praise team, but you are still walking in the flesh.
Unaweza kuwa katika kikundi cha uabudu, unatembea katika mwili.
You can be a leader, but you are still walking in the flesh.
Unaweza kuwa kiongozi, unatembea katika mwili.
The Spirit of God is not in you.
Roho wa Bwana yuko ndani yako.
Because when the Spirit of God is not in you, what you see in front of you, when the problem comes, when the problem appears, what you see is defeat.
Roho wa Bwana asipokuwa ndani yako, kile unaona mbele yako, shida zinapokuja, shida zinapoonekana, kile unaona ni kushindwa.
You don't see beyond that.
Hauoni kushindwa mbele hiyo, hauoni nguvu.
You don't see the power. Hallelujah.
Hallelujah.
Because the Bible says God has given us power.
Maana Biblia inasema Mungu ametupa nguvu.
So this man was Elisha.
Huyu Gehazi alipokuwa na Elisha,
But he could not see the things of the Spirit.
Gehazi angeona mambo ya rohoni.
Why?
Kwa
Kwa nini?
And yet he was with the servant of God.
Na yeye alikuwa anatembea na mtumishi wa Mungu.
You can be walking with the man of God, but if you don't open your heart, you will never receive the anointing.
Unaweza kuwa unatembea na mtumishi wa Mungu, lakini usipofungua moyo wako hautapokea hayo mafuta.
You will remain to be the same person.
Utasalia kwa huyo mtu huyo huyo.
That is why many people start blaming the churches.
Ndio kwa maana watu wengi wanaanza kulaumu kanisa.
Oh, there is no power in this church.
Hakuna nguvu kwa hili kanisa.
The Holy Spirit had left.
Roho wa Bwana aliondoka.
How do you know the Spirit of God had left?
Unajuaje Roho wa Bwana aliondoka kanisani?
You are the one who is walking in the flesh.
Wewe unatembea kimwili.
Because you are not able to see what other people are seeing.
Maanake huwezi ona kile watu wengine wanaona.
And you begin to blame the church.
Na unaanza kulaumu kanisa.
There is no power of God here.
Hakuna nguvu za Mungu pale kanisani.
Allow the Spirit of God to open your mind.
Roho wa Bwana, ruhusu wa Bwana afungue mawazo yako.
In the book of Luke chapter 24 and verses 44, the Bible says, the thing that was Jesus was speaking to the disciples, they were not able to understand.
Katika kitabu cha Luka 24 mstari wa 44, Biblia inasema yale maneno Yesu alizungumzia wanafunzi wake hawangekuwa na uwezo kuelewa.
In verse 44 it says, then he opened their minds for them to understand that it was written about him.
Mstari wa 44 inasema akafungua mawazo yao ndiposa waelewe ambapo ilikuwa imeandikwa kuhusu yeye.
Jesus opened their minds.
Yesu akafungua mawazo yao.
If you want to see the things of the Spirit, allow Jesus to open your mind.
Unapotaka kuona mambo ya rohoni, ruhusu Yesu afungue mawazo yako.
The servant of Elisha,
Mtumishi wa Mungu yule ambako alikuwa mtu wa Elisha, ambapo alikuwa ni Gehazi, alipoenda pale ndani akamwambia Elisha ambapo kuwa tumekufa.
Gehazi, when he went inside, he told Elisha that we are finished. Because he could only see Elisha.
Manake angeona tu kufa, angeona tu Elisha peke yake, na angeona tu Elisha na yeye peke yake.
He could only see Elisha and him. He was not able to see what was there in the spirit.
Angekuwa na uwezo kuona mambo ya rohoni.
But a man of God told him,
Mtumishi wa Mungu akamwambia,
I wish you could see
laiti ungeona
the great of army that we have,
jeshi kubwa ambalo limetuzunguka, wewe hautalalamika.
you will not complain. And immediately what happened?
Papo kwa hapo kilichotendeka, akamuombea Gehazi, akamwambia, Baba, fungua mawazo yake, wacha aone mambo ya rohoni.
He prayed for him. Father, open his minds. Let him see in the spirit. And immediately Gehazi received the spirit.
Baba, hapo hapo Gehazi akafunguliwa macho ya rohoni, macho ya kiroho ya Gehazi ikafunguliwa.
And the spiritual eyes was open. He saw the great army.
Aliona jeshi kubwa, jeshi kubwa ambapo ni farasi wa moto lilikuwa limewazunguka.
Hey, the great army. The horses of fire surrounding them. Let me tell you, you can be one man in the flesh, but in the spirit, you are not alone.
Wacha nikwambie, unaweza kuwa mtu mmoja katika mwili, lakini kiroho wewe yuko peke yako.
In the spirit, you are not alone.
Katika roho wewe yuko peke yako.
You can be seen as a grasshopper in the flesh, but in the spirit, you are a bulldozer.
Unaweza kuona kama wewe ni nzige kwa katika kimwili, lakini kiroho wewe ni kitu kipaa kikubwa.
Hallelujah.
Haleluya!
It brings us to understanding.
Inatufanya sisi kuelewa.
Jesus was speaking to them.
Alikuwa anawazungumzia ambapo wangekuwa na uwezo wa kuona.
They had not seen. Look what the Bible says.
Tazama vile Biblia inasema.
If you want to know these people, their minds were not opened.
Kama unataka kujua watu mawazo yao ikiwa imefunguliwa.
In verse 19, then they say to him, where is your father?
Mstari 19, wakamwambia, je, baba yako yuko wapi?
It was a question.
Ilikuwa ni swali Yesu anaulizwa.
This question is being asked with a person that does not see.
Hili swali laulizwa na mtu ambapo haoni.
If you don't see, that is when you will ask,
Kama huwezi ona, ndio kwa sababu ungeuliza, je, yuko wapi mtumishi wa Mungu mahali hapa?
where is the man of God here? Because you are not able to see.
Sababu hauna uwezo wa kuona.
But Jesus was talking, but he was together with the Father.
Yesu alikuwa akizungumza, alikuwa pamoja na Baba.
Hallelujah.
Hallelujah.
But they only saw one person.
Lakini waliona tu mtu mmoja
According to their understanding.
kulingana kuelewa kwao.
There is the importance of receiving the Spirit.
Kuna umuhimu wa kupokea Roho Mtakatifu.
The Spirit of God, when he dwells in you,
Roho wa Bwana anapoketi na kuishi ndani yako, anakupatia macho ya kiroho.
he gives you the spiritual eyes. Bible says, in the day of Pentecost,
Biblia inasema katika siku ya Pentekoste,
when the disciples were in upper room,
wanafunzi wote walikuwa katika chumba cha juu.
what does the Bible says?
Je, Biblia inasema nini?
They were all in
Walikuwa wote pamoja katika nia moja, katika chumba kimoja, katika nia moja.
chumba kimoja, nia moja.
Yes.
Walikuwa katika umoja,
They were in one unity.
katika umoja,
They were in unity. They were being united.
katika chumba kimoja, wakiwa mahali pamoja.
They were in the upper room, one room. They were at one place.
So the unity of the church will attract the Spirit of God.
Umoja wa kanisa itavutia Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The unity of the leaders will attract the growth of the church.
Umoja wa viongozi itavutia ukomavu na Roho Mtakatifu.
When we are not united in the house of God,
Kama hatujaungana katika nyumba ya Bwana,
when we are not united in the house of God,
kama hatujaungana kwa nyumba ya Bwana, wacha nikwambie,
let me tell you, the Spirit of God will not work
Roho wa Bwana hatafanya kazi hadi tuungane.
until we unite. That is when
Ndio sababu tu, ndio kwa maana nguvu, Roho
the power, the Spirit, and the force of the God, the Holy Spirit,
na pia mfululizo wa nguvu za Roho Mtakatifu atakuja na keti ndani yetu.
will come and dwell. Hallelujah.
Hallelujah.
They saw one person.
Waliona mtu mmoja.
Remember in the day of Pentecost,
Kumbukeni siku ya Pentekoste,
after the Spirit had dwelled in them,
baada ya Roho kukaa juu yao,
when they received the Spirit, that is when they started speaking in tongues.
walipopokea ule Roho, ndiposa wakaanza kunena katika ndimi, ndiposa sasa wakaanza kutabiri.
That is when they started prophesying. And they were seen like drunken men because they were speaking unknown things.
Walionekana kama watu waliolewa asubuhi. Walikuwa wanaozungumza mambo yasiyojulikana, mambo ambapo hawakuwa wameshayapitia.
The things that they had not experienced. These are new things.
Haya ni mambo mageni.
They were prophesying because the Spirit came and dwelt on them.
Walikuwa wanatabiri, maanake Roho wa Bwana alikuwa amekuja na kukaa juu yao.
The spiritual eyes opened.
Macho yao ya kiroho yakafunguka, walikuwa na uwezo wa kuona ambapo ni siri iliyofichika, ambapo ya ufalme.
They were able to see the hidden secret of the kingdom. So you can be in church and yet you are a Pharisee.
Unaweza kuwa kanisani na sasa we labda we na wewe ni mfarisayo,
That is why they were not able to see.
ndio kwa maana hakukuwa na uwezo wa kuona.
They are asking Jesus, where is the Father?
Wanamuuliza Yesu, Baba yuko wapi?
Jesus answered, you know neither me nor my Father.
Yesu akawajibu, nyinyi hamnijui mimi wala Baba yangu.
If you had known me, you would have known my Father also.
Kama mungelijua, mungemjua Baba yangu pia.
Verse 20.
Mstari wa 20.
Those words Jesus spoke in the treasury
Hayo maneno Yesu aliyonena,
as he taught in the temple,
aliyozungumza pale hekaluni,
and no one laid hands on him,
hakuna yote aliyeweka mkono juu yake, maanake wakati wake haukuwa umefika.
for his hour had not yet come. And then Jesus said to them again, I am going away, and you will seek me, and will die in your sin.
Yesu akawaambia tena, ninaondoka mimi, na mtanitafuteni na mtakufa katika dhambi zenu.
Where I go, you cannot come.
Mahali ambapo ninaenda hamwezi kuwa mahali pale.
If you die in your sin, where Jesus is, we cannot go.
Ukikufa katika dhambi zako, mahali ambapo Yesu alipo hatuwezi enda mahali pale.
So I'm here to encourage you that He is the light.
Niko hapa kukuhimiza tu, yeye ndiye nuru.
If you want to accept the light,
Kama unataka kumpokea huyu nuru,
be ready to open your heart and tell God, I need that light.
kuwa tayari kufungua moyo wako, mwambie Bwana, nahitaji hiyo nuru.
Because when you have that light, you belong to Jesus.
Maana unapokuwa na hiyo nuru, wewe ni wa Yesu.
You know, many people, they say, man of God, we are in the house.
Watu wengi wanasema, mtumishi wa Mungu, tuko katika nyumba, tuko kanisani,
We are in church. And we know those who worship God will go heaven.
tunajua wanaomwabudu Bwana wataenda mbinguni.
But I'm here to discourage you.
Niko hapa kukuambia kuwa Biblia inasema
The Bible says, not all who call me Lord, Lord will enter the kingdom.
si wote waniitao Bwana Bwana wataingia katika ufalme wa Mungu.
So where are you?
Je, uko wapi?
Jesus says, those who love me, they were the one who take my word.
Yesu anasema wanaonipenda ni wale wanachukua neno langu na wanashikilia katika amri zangu, wananiheshimu kupitia kwa neno langu.
They hold on to my commands. They respect me through my words. Those are the people that love me.
Hao ndio watu wananipenda.
We cannot say that you are worshiping God and yet there is a hatred between your brother.
Hatuwezi sema kuwa unamwabudu Bwana na unaona kuna chuki baina ya na ndugu yako.
In the leadership, there is a hatred.
Katika uongozi kuna chuki.
Which kind of God are you worshiping?
Je, ni Mungu aina gani ya watu nyinyi mnaabudu?
Let me tell you, God has sent me for free.
Wacha niwaambie, Mungu amenituma kwa bure, kupeana ujumbe kwa bure.
And to deliver this message for free. That Jesus is coming very soon.
Yesu anarejea hivi karibuni.
We should be very careful with the lifestyle we are living.
Lazima tuwe makinifu na yale maisha tunaishi.
Let us shun evil and pursue righteousness.
Wacha tukemee maovu na tukafuate haki.
Love your brother as you love yourself.
Penda ndugu yako vile unavyojipenda.
You cannot say that you love God and yet you hate your brother beside you.
Huwezi sema kuwa unampenda Mungu na unachukia ndugu yako na dada yako.
Jesus speaks about love because God is love.
Yesu anazungumzia kuhusu upendo, maanake Mungu ni upendo.
Those who love God, they love their neighbors.
Wanaompenda Mungu wanapenda jirani zao.
Those who have God, they love their brothers.
Wale walio na Mungu wanapenda ndugu zao.
In the church
Katika hapa
nowadays, there is no love.
kanisani masiku hizi hakuna upendo.
Everybody is on his own.
Kila mtu ako kivyake, mtu mwenyewe, lakini Mungu wetu sote.
A man for himself, God for us all. That is the saying.
Hiyo ndio msemo.
But I'm here to tell you that when the light is in you, remember you are lit to shine.
Niko hapa kukwambia, wakati nuru iko ndani yako, wacha nikwambie, umewekwa pale kuangaza.
Hallelujah.
Haleluya.
You are there to shine.
Uko pale kuangaza.
And when you appear into darkness, you don't have to run away from the darkness.
Unapoingia gizani, wewe ukimbie kutoka pale gizani.
Hello? You need to make sure that the light is shining in that darkness.
Lazima uhakikishe kuwa mwangaza unaangaza pale gizani.
Am I talking?
Je, nazungumza?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
You must make sure that the light is shining
Lazima uhakikishe kuwa nuru inaangaza katika hilo giza, na wewe unabeba nuru.
in that darkness. And you carry the light. This is what I'm talking about.
Hii ndio nazungumzia, mahali ambapo unaishi.
Where you live. How do people know you?
Je, watu wanakujua namna gani?
What is the relationship you have with your neighbors, your family members?
Uhusiano wako na majirani ni gani? Na majirani zako, watu wa jamii yako.
You go to church, but you are the person that carry the word from this person to the other person.
Unaenda kanisani, lakini unaenda maneno kwa huyu na kupelekea ule mwingine.
You cause conflict between the two brothers, and you go to the church.
Unaleta ugomvi kwa mandugu wawili, na wewe unaenda kanisani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You need to be very careful.
Lazima uwe makinifu.
Allow the light to shine in you.
Ruhusu nuru ikaangaze ndani yako.
Because when there is a light in you, you will never walk into darkness.
Maana unapokuwa na nuru ndani yako, hautatembea gizani tena.
Am I talking?
Je, nazungumza?
Am I talking?
Je, nazungumza?
Jesus is the light.
Yesu ndiye nuru.
He is the way to the Father.
Yeye ndiye njia kwenda kwa Baba.
Jesus is the light.
Yesu ndiye nuru.
Whoever accepts Jesus, he will never walk into darkness.
Anayemkubali Yesu hatatembea gizani kamwe.
He will live into the light his entire life.
Ataishi katika nuru katika maisha yake yote.
So Jesus is calling for us that we should enter into the light of God.
Yesu anatuita sisi tuingie katika nuru ya Mungu.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na.